Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msafiri, pointi ya tano, msafiri atasali sala ya sunna safarini. Anasema Sheikh Said Sabiq, wengi katika ulamaa wanaona kwamba naam, utasali sala zako za sunna haina neno, zile kablia baadia zisali, la farqu baina sunani ratiba wa ghairiha, hamna tofauti ya zile sunna ambazo ni za zimekaziwa na zile ambazo hazikukaziwa, zile ambazo zimepangiliwa na zile ambazo hazikupangiliwa, hamna tofauti. Yani zile kablia zako za dhuhuri na alasri, magharibi, acha alasri haina kablia na baadia, za zile zilizokaziwa zilipangiliwa, zile kablia na baadia za dhuhuri, baadia za magharibi, za isha. Jumhur wanaona kama zisali hata ukiwa safarini. Kisha anasema lakini Ibn Umar alikataza kusali hizo za ratiba. Sawa, tusikie sasa ulamaa wapige mbizi. Kabla ulamaa kwanza tuchukue hadithi. Ibn Umar anasema mmoja katika wanafunzi wa Ibn Umar naye ni Hafs bin Asim katika kabila ya Ibn Umar, katika familia ya Ibn Umar, anasema sahibtu Ibn Umar fi tariqi Makkah, tumesafiri na Ibn Umar tunaenda Makkah. Fasalla lana dhuhra rak'atayn, akatusalisha dhuhuri rakaa mbili. Thumma aqbala wa aqbalna ma'ahu hatta jaa rahlahu wa jalasa wa jalasna ma'ahu, kisha tukaingia sehemu ambapo tulikuwa tumefikia tukakaa. Hawakuchanga, tukakaa. Fahanat minhu iltifat, akawa amegeuka nahu haithu salla, kule pia alikuwa anasali kule kwenye sehemu waliweka msikiti wao. Faraa nasan qiyama, akaona watu wako wanasali. Faqala ma yasnau haula, akasema hao wanafanya nini? Qultu yusabbihun, nikamwambia wanasali sala ya sunna, ay yusalluna an-nafila, wanasali sala za sunna. Qala law kuntu musabbihan la atmamtu salati, ningelikuwa mimi nitasali sala ya sunna basi singesali rakaa mbili, ningesali rakaa nne. Ya ibn akhi inni sahibtu rasul Allah sallallahu alayhi wasallam fi safar falam yazid ala rak'atayn hatta qabadahu Allah. Ndugu wangu ndio ile Hafs bin Asim ni ndugu yake. Asim ni mtoto ni kaka yake na Ibn Umar, ni kaka yake na Ibn Umar. Anamwambia mtoto wa kaka yake ambaye ni Hafs ibn Asim. Hafs ibn Asim. Hii Hafs ni mwanaume, sio ni mwanamke. Anamwambia nimesafiri na Mtume swalla sallam katika safari kadhaa, sikuwahi kumwona Mtume swalla sallam anasali zaidi. Yani maana sikuwahi kuona Mtume anasali kabla na baada. Alikuwa rakaa mbili bas, asali tena rakaa zingine. Wasahibtu Aba Bakr falam yazid ala rak'atayn hatta qabadahu Allah. Sio Mtume tuna hata Abu Bakar akamuigia. Ni safina na Abu Bakar akawa hasali zaidi rakaa mbili, kisha sala rakaa zake mbili za safari haongezi. Wasahibtu Umar falam yazid ala rak'atayn hatta qabadahu Allah. Na Umar hivyo hivyo. Thumma sahibtu Uthman falam yazid ala rak'atayn hatta qabadahu Allah. Na Uthman hivyo hivyo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Jamani, muigieni Mtume, acheni kuleta mambo mapya mapya. Jumhur ya ulama wanajitetea sana, lakini bwana Mtume swalla salam ameonekana anasali sala fulani fulani za sunna. Aha, dalili ziko wapi? Wakatoa hadithi ya Ummu Hani, anasema ightasala fi bait Ummi Hani yawma fathi Makka wa salla thamani rakaat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikoga kwenye nyumba ya Ummu Hani. Ummu Hani ni dada yake na Ali, binamu yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikoga kwenye nyumba yake akasali, aliposafiri Makka kwenye kufungua Makka akasali rakaa 8 za ilikuwa ni asubuhi. Wa an Ibn Umar annahu sallallahu alayhi wasallam kana yusabbih ala dhahri rahilatihi haythu kana wajhahu yumi bi ra'sihi. Na Ibn Umar anasema Mtume alikuwa anasalia kwenye kipandwa sala ya safari, anaelekea sehemu ambapo kipando chake kimeelekea. Alikuwa anasali sunna juu ya kipandwa.
anapoelekea. Na hii ni faida nilikuwa sikuiandaa, kwamba msafiri haifai kusalia kwenye kipando sala ya faradhi, labda ya sunna. Utasalia kwenye kipando ikiwa sala mbili zote haiwezekani uwe chini. Unatoka kwenu dhuhuri haijaingia, utafika huko al-asri imeshatoka, magharibi ishaingia, hapo utasalia kwenye kipando. Sasa kwa Ulaya hivi sasa watu tuzingatie masala. Sala mchana ni ngumu. Sasa unataka kutoka, utatoka ni saa 4 ya asubuhi, dhuhuri haijaingia. Uko uendapo utafika imeshakuwa saa 10, saa 11, alasri ishatoka. Basi hautasali nyumbani, utasalia kwenye kipandwa. Lakini kama sala moja utaidiriki huko chini, usisali kwenye kipandwa, zichange. Ukitoka kwenu saa 5, saa 6 dhuhuri ishaingia, ichange na alasri. Ukitoka kwenu magharibi ishaingia, ichange na isha. Kwa haya masala ni aje? Mbona tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallam sala za sunna mpaka kwenye kipando akasali sala ya sunna, na kwenye kipando ukisalia kwenye kipando sio mpaka uelekee kibla, unaelekea kwenye gari naelekea, na ukikosa maji unatayammam. Sasa mbona tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallam amesali sala ya sunna rakaa 8 za duha, na alikuwa kwenye kipando chake kama sali sala za sunna. Sasa huku tena hadithi ya Ibn Umar anatukataza, tunafanya vipi? Hapo ndio unarudia sasa ulama. Kuna watu wengine hawataki elimu. Ah, mimi si kwa ile kubali hadithi zinapingana pingana, wewe unapingana kichwa chako, wewe akili zako ndio zinapingana. Ibn Uthaymeen tutatulia masala, ndio masala watu wanarudia ulama. Anasema wa amma rawatib, zile sunna zilizopangiliwa zikakaziwa, fa innani taamaltu ma jaat bihi sunna fi an-nawafil wa tabayyana li anna ratibata adh-dhuhr wal maghrib wal isha la tusalla. Nimechunguza safari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikafanya bahthi, Ibn Uthaymeen anasema nikagundua kwamba zile sunna za kablia na baadia za dhuhuri zile zilizokaziwa baadia magharibi, baadia isha, hizo hazisaliwi safarini. Wama ada dhalika min an-nawafil fa innahu yusalla mithl sunnat al-fajr wa sunnat al-witr wa salatu al-layl wa salatu ad-duha wa tahiyatu al-masjid hatta an-nafil al-mutlaq aidan. Lakini suna zingine unaweza kuzisali kwenye safari, mathalan kama suna za kablia alfajiri zile mbili Mtume hakuziacha safarini na hadharini, zile ni muhimu bora kuliko dunia vilivyomo, usiziachaje. Sunna mbili za kabla alfajiri Mtume alikuwa anasali hata achelewe alfajiri, anazianzia zenyewe, unaziacha wewe, bora kuliko dunia vilivyomo, usiache hizo sunna. Na sala ya usiku Mtume alikuwa haachi hata safarini, na sala ya duha, na ukiingia msikitini usalimia msikiti, na zile sunna zilizoachwa mutlaqa kama sunna ya kutawaza na kadhalika. Kwa hiyo sunna zimegawanyika vipengele viwili, pako sunna mutlaqa na sunna muqayyada. Mutlaqa ndio zile sunna ambazo hazikupangiliwa kiwango, wakati na nini, duha na nini, wasali tu safarini hawali. Lakini zile ambazo ni kabla, zile zikaziwa zile hauzisali isipokuwa labda zile mbili za kabla alfajiri. Ukiwa safarini usisali kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri, usisali baada ya magharibi, usisali hata baadia ya isha, usisali hata baadia ya isha. Ibn Baz rahmatullahi alayhi walimuuliza liswali kuhusu kusali sala ya sunna msafiri, akasema almusafir as-sunna lahu an yad'a ar-rawatib la ya'ti biha kama kana nabii sallallahu alayhi wasallam yafalu alayhi salatu wassalam, kama kana nabii yafalu alayhi salatu wassalam. Sunna mtu ukiwa msafiri, zile sala zilizopangiliwa zile usisali. Fa innahu kana alayhi salatu wassalam idha safara yatruku sunnata adh-dhuhri, sunnata al-maghrib, sunnata al-isha. Mtume alikuwa akisafiri alikuwa anaacha zile za kabla dhuhuri na baadia na al-maghrib na isha. Amma sunnatu al-fajr fakana yati alayhi salatu wassalam, kana yusalli al-fajr wa yusalli ratibaha safaran wa hadara. Ama zile za kabla al-fajr alikuwa anazisali safarini, hata si safarini. Amma sunnatu dhuhri wal maghrib wal isha fakana yatruku dhalika alayhi salatu wassalam, hizo za dhuhuri na magharibi na isha alikuwa anaziacha. Amma al-asr falaysa laha ratiba, lakin kana yusalli fiha arba'an ba'd al-ahyan. Amma al-asr yenyewe haina zile sunna zilizokaziwa, lakini sometimes alikuwa anasali zile rakaa 4 kabla ya al-asr, wa rubbama salla fiha thintain ba'd al-ahyan, na kuna wakati anasali hata rakaa 2 kabla ya al-asr sallallahu alayhi wasallam. Akasema rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asri, Allah amhurumie mtu atakayesali rakaa nne kabla ya al-asr. Hizo unaweza kuzisali hata safarini, kwa sababu sio zile zilizokaziwa. Fal afdalu fi safar tarkuha li'annahu tushbih ar-ratiba. Akafaa malizia akasema Sheikh Ibn Uthaymeen, na hizi za al-asr naona kwamba mtu aziache kwa sababu zinafanana zile zilizokaziwa. Ndio kisha natoa rai. Lakini insha Allah as-sahih ni kwamba mtu sala zile sunna zilizopangiliwa aziache, zilizopangiliwa aziache, zile za dhuhuri na magharibi na isha. Ama al-asr unaweza ukazileta safarini na kadhalika. Pointi ya sita, mtu tasafiri Ijumaa, inajuzu safiri Ijumaa. Anasema Sheikh Sayyid Sabiq, la ba'sa bisafari yawm aljumaa ma lam tahdhur as-salah, sio vibaya kusafiri siku ya Ijumaa maadamu sala haijasaliwa. Faqad samia Umar rajulan yaqul, Mtume Umar aliwahi kumsikia mtu anasema laula anna al-yawma yawm al-jum'a, anna al-yawma yawm jumaa la kharajtu. Mtu mmoja alisema kama leo sio siku ya Ijumaa ningesafiri leo. Faqala Umar ukhruj fa inna al-jum'ata la tahbis an safar, akamwambia safiri bana wewe, acha kukazia dini. Ijumaa haimziwi mtu na kusafiri. Kwa hiyo kusafiri Ijumaa inajuzu, haina neno, hasa hasa kama sala haijaenea. Lakini kama sala ishaenea na mna uwezo wa kuidiriki na hamtochelewa ndege au hamtochelewa gari, ni vizuri msali kwanza Ijumaa, mkae msali Ijumaa ndio muende. Mathalan, mnasikia adhana ya Ijumaa au unasikia imamu anaanza assalamu alaikum wa rahmatullah, imam, twende zetu safiri zetu, piteni msikitini, sikileni hutuba, salini, nendeni. Kama ni gari lenu mnajihukumu. Pointi ya saba. Je, mtu akiwa safarini, yani iko na zile safari za daima milele, anasafiri kila siku, ni shoferi wa ndege, shoferi wa gari, shoferi wa basi na nini, atasali kila siku au yeye aingie katika hukumu? Anasema Sheikh Said Sabiq, wayastawi fi dhalika safar fi taira au alqatira kama yastawi safar at-taa wa ghairi. Safari yote utapunguza, hiyo ni safari umesafiri kwa ndege au umesafiri kwa train au umesafiri kwa gari, kwa chochote. Na pako masala siku ya panga, masala fulani ulama wanakuwa sana kwayo kuhusu safari ya maasi. Je, utasali sala safari au utasali? Ulama wanasema ukisafiri mathalan unaenda kwenye kazi ya riba, haijuzu kusali sala ya msafiri kupunguza. Na wengine au mathalan mtu unamfuata mwanamke fulani mzini, haijuzu kupunguza, lakini sahihi inajuzu kupunguza safari zote ya maasi na sio maasi. Sheikh Said Sabiq amesema ومن كان عمله يقتضي السفر دائما مثل الملاح والمكاري فإنه يرخص له القصر والفطر لأنه مسافة حقيقة. Na mtu mwenye anakuwa anasafiri kila siku, mfano dereva wa meli, wa ndege, wa nini, na yeye pia anasali safari daima. So kusema wewe kila siku uko safarini, wewe utasali kawaida. Na yeye anaruhusiwa kusali, bali ni lazima asali sala ya safari daima. Pointi ya mwisho ni kuhusu dua za safari. Watu Islam, dua za safari watu wengi huwa